Kwenye sare bila shaka ya mpinzani wenu ya jana kwenu ni ahueni kidogo.
Acha turudi.
Mkirudi
Sasa hivi akili inawaza muungano.
Muungano. Basi kila la heri kwenye muungano.
Twendeni muungano, amwende.
Sisi kule kijana yupo, Jadu yupo.
Okay, twendeni na nyinyi mkatembee.
Tunaenda. Siku ya tarehe 20 ile hatujaongea kabisa. Uliondokaje uwanjani?
Amkuniona tuliondoka.
Eh?
Amkuniona tukine.
Hatukuona, yaani kama hatukuzoea vile. Yaani uondokaji wako hatukuzoea.
Mlinitafuta.
Sana. Na tunazoeaga wakati mwingine mpaka unakuwa wa mwisho kabisa.
Nyinyi muwe mnavizia gari linapokaa.
Gari. Kuna wengine walivizia gari akiwa wakajikuta wanaambulia plate number.
Walichelewa.
Walichelewa kufika? Wewe uliwahi.
Baada ya kuwasubiri sana.
Na ulikuwa na haraka siku zile. Bali na hiki cha Simba Queen hatujaonana siku nyingi bwana. Tupige story na za senior team. Mko muungano. Jana mmepata ushindi wa goli 1 kwenda kwenye hatua ya fainali ya mashindano ya muungano. Kwenu mipango ya kombe la muungano, kwanzia mnakubali kushiriki kwenye mashindano hayo na mipango yenyewe tayari mko fainali.
Ya timu ya mpira wa miguu hasa unapokuwa timu kubwa, unatakiwa kushinda kila kitu ambacho kinakuja mbele yake. Haijalishi kina thamani kubwa, haijalishi ni kidogo, haijalishi ni kitu gani. As long as umeparticipate, basi jukumu lako ni kushinda hicho kitu. Na hii inatokana na ukweli ya kwamba usipofanya hivyo utawakera mashabiki wako. Mashabiki wa Simba hata mechi ya kirafiki tu wanataka timu yao ipate ushindi, sembuse mechi ya mashindano ama mechi ya kuania kitu fulani. Kwa hiyo kwanza sisi tunawashukuru ZFF, TFF pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutualika kwenda kushiriki ligi ya kombe la Muungano. Na sababu pekee ambayo wao imewavutia kuialika Simba Sports Club ni kutokana na ukweli ya kwamba sisi ni timu bora, lakini kama haitoshi ndio timu yenye mvuto kweli kweli hapa barani Afrika. Hakuna mtu yote ambaye ataanzisha mashindano katika ukanda huu wa Afrika katika timu ambazo atachagua ziende zikashiriki, timu Simba itakuwa among hizo timu.
Asiwaalike Simba.
Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwa namna gani hata kama tumesuasua kwa miaka hivi karibuni, lakini thamani yetu inabaki kuwa pale pale, ubora wetu na ukubwa wetu unasalia kuwa pale pale. Na ndio maana shindano likianzishwa, anayeanzisha shindano wa kwanza kumfikiria ni Simba Sports Club, kwa sababu imani yake mwenye shindano inamwambia kwamba nikimwalika Simba atakwenda kuongeza thamani katika haya mashindano. Na kweli kombe la Muungano limepata thamani kubwa baada ya mnyama kwenda kushiriki pale. Unaweza ukawa unashinda mechi na unafanyaje, lakini ukawa hauna ile mvuto wa kibiashara kwa watu, hauna ile quality ya kuvutia kwa watu, hauna ile thamani ya kuzungumzika kwa watu. Leo Simba Sports Club kushiriki kombe la Muungano, Afrika nzima wanajiuliza hilo ni kombe la aina gani mpaka mnyama amekwenda kushiriki. Sasa wangealikwa watu wengine, pengine nani angetaka kutafuta huyo ni nani anashiriki, kwa sababu hawana hiyo status ambayo yuko nayo Simba Sports Club. Kwa hiyo lengo letu kama Simba ni kupata kuchukua kombe la Muungano, na hili ni kombe la kihistoria, ni kombe la miaka mingi, ni kombe ambalo linahusisha maisha mapana ya Watanzania kwa maana Tanganyika pamoja na Zanzibar. Na sisi jambo likishakuwa la kinchi la kitaifa, huwa tunapenda kuona tunafanya kwa ukubwa wake hapo ili kuwafurahisha zaidi mashabiki wetu. Jana tumemnyoa KVZ na tumetinga kwenda hatua ya fainali. Fainali insha Allah, either Azam FC ama KMKM. Yeyote ambaye ataqualify tutakutana naye tarehe 27 katika dimba la Amani. Tunahitaji kushinda mchezo huo, tuwafurahishe zaidi mashabiki wetu.
Watu wanadhani sasa kwenye kombe la muungano ndo fursa pengine ya wanasimba sasa kupata ubingwa mwingine baada ya ngao ya jamii.
Lengo letu sisi ni kushinda mchezo wote ambao tunacheza, wala sio fursa na sio kila kitu. Lengo letu ni kushinda, tushinde, tuchukue, watu wafurahi. Hizi timu watu wanataka furaha tu. Unaweza ukafanya kila kitu, lakini jambo la msingi ni kwamba watu wapate furaha. Na kwenye kombe la Muungano tunaamini furaha hiyo itapatikana kwa wanasimba na watafurahi. Na huku kwingine vile vile tutaendelea kupambana kwa ajili ya kuwafurahisha wanasimba.
Na kwenye ligi pia.
Yes, nafasi yetu bado ipo. Tumesalia na michezo 9. Tukimalizana na kombe la Muungano tutarejea kwenye ligi kuu ya Tanzania ya NBC kwenda kumaliza mechi ambazo zimesalia. Malengo yetu kama Simba ni kushinda michezo yote 9 ambayo imesalia, na baada ya hapo Tutajiangalia tuko nafasi ya ngapi, lakini tuna panga pangua, tunahitaji kupata nafasi ambayo itatuwezesha msimu ujao kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hapa tunapambana kuhakikisha kwamba tunashika nafasi ya kwanza. Kama mambo yatakuwa magumu, gepo litakuwa kubwa, basi nafasi ya pili ili twende tukashiriki ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao.
Mnachowaza nini kwenda ligi ya mabingwa?
Tunawaza mafanikio makubwa ya Simba Sports Club.
makubwa Kuvuka robo finali kwenda nusu finali.